Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba magari mawili ya kijeshi ya Tanzania yameripotiwa kushambuliwa siku ya Alhamisi kwa kombora linaloshukiwa kurushwa na waasi wa kundi la M23 katika mji wa Sake uliopo kilomita 25 kaskazini magharibi mwa jiji la Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na tovuti ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC, zimethibitishwa na chanzo kimoja kutoka katika jeshi la DRC pamoja na raia aliyeshuhudia tukio hilo. Hata hivyo, kulingana na BBC, msemaji wa jeshi la Tanzania amesema kuwa hawana taarifa kuhusiana na shambulio hilo. Chanzo kutoka jeshi la DRC kimeeleza kuwa shambulio hilo lilitokea asubuhi ya Alhamisi Februari 29, ambapo mwanajeshi mmoja wa Tanzania alijeruhiwa. Pia imeripotiwa kuwa raia mmoja wa Kongo amejeruhiwa kufuatia shambulio hilo. Mwezi uliopita nchi ya Tanzania iliungana na Malawi na Afrika Kusini kupitia kikosi maalum cha kijeshi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na kupeleka wanajeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni lengo la kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Kulingana na ripoti mbalimbali, wanajeshi wa SADC pamoja na jeshi la DRC FARDC wamekuwa wakipambana na waasi wa kundi la M23 hasa katika maeneo ya Sake. Mpaka sasa wanajeshi wawili wa Afrika Kusini ambao walikuwa sehemu ya vikosi hivyo vya SADC wameuawa katika shambulizi mapema mwezi huu. Vikosi vya SADC vilichukua jukumu la kulinda amani kutoka kwa jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki wiki kadhaa baada ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alipoamuru yaondoke, akiyashutumu kushindwa kuwaondoa M23 mashariki mwa nchi hiyo. Hivi karibuni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa likiwashauri wananchi kuhama Sake, ingawa wakazi wachache wamechagua kubaki. Wengi wao wanakimbilia maeneo mengine ikiwemo jiji la Goma. Kulingana na ripoti za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa, mapigano ya hivi majuzi yamewalazimu watu 215,000 kukimbilia Goma, jiji ambalo tayari linahifadhi wakimbizi zaidi ya 500,000. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye huja subscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.